Kuna uhusiano gani Simba na mvua?
Ni imani tu shekhe wangu.
Imani kivipi?
Eh?
Kivipi?
Kama vile mimi muumini wa dini ya Kiislamu. Sasa na wewe kama unaweza ukawa muumini kwamba mvua inaleta kheri, basi inakuwa kheri tu.
Maana ikinyesha mvua Simba lazima ashinde.
Sio lazima, inatokea tu.
Lakini mara nyingi anashinda.
Mara nyingi anashinda. Safari ya mwisho tumenyesha na tukafungwa na Yanga.
Da. Nimekumbuka.
Labda kwa sababu walicheza na hawa kosa lingine wamekubali kucheza Jumapili. Jumapili siku yetu sisi.
Eh?
Kabisa.
Berkane wakaisha moto atakiona.
Na jana nilimwona mtabiri mmoja alinifurahisha. Anaandika jina la Simba kwenye alphabeti, Simba ni namba 19. Alafu kuna jina la nani hawa?
Berkane.
Berkane. Inaanza na RS. Kwa hiyo R ni 12. Kwa hiyo anatoa 18, sorry.
R ni 18.
18. Kwa hiyo akafanya mahesabu yake pale, akawa anatupa ushindi Simba. Lakini sasa akawa anatupa condition ambayo bahati mbaya mimi sikufuatilia tena. Anasema lazima mshirikiane na Yanga. Sasa hapo ndo sikumuelewa.
Haliwezekani kwani?
Inawezekana. Of course sasa hivi mimi nimefurahi jana, sitaki kumtaja jina, shabiki mkubwa sana tena kiongozi. Kanipigia simu
wa Yanga.
Akitakia kheri timu ya Simba na akisema kwamba huo ushindi ni wa Tanzania, sio wa Simba. In actual fact hilo ndo tunatakiwa sasa Tubadilike.
Tubadilike.
Tabu yetu sisi tunadhani kwamba timu hizi mbili hasa za Yanga na Simba, watu wengi wala sio sisi, Simba hawapendi mafanikio ya Yanga na Yanga hawapendi mafanikio ya Simba. Sasa tunatakiwa tutoke huko hii karne nyingine. Na mimi nataka ninyi vijana ambao sasa vijana wa dijitali, Acheni hii kasumba yetu tuliokuwa nayo sisi huko nyuma kule.
Ndio. huko nyuma,
Lakini nyuma kabisa haikuwa ushindani huo. Lazima nikwambie ule ukweli.
Ndio.
Mimi nakumbuka wakati nacheza mpira, holi nzuri ya kucheza dansi pale Ilala ilikuwa klabu ya Yanga. Pale juu pale.
Ndio.
Palikuwa panapiga, alikuwa anapiga mzee Makasi. Kwa hiyo Jumamosi unakwenda pale, wanachama na mashabiki wa Yanga wakikuona pale wanakupa soda, waliokuwa wanakunywa bia wanapewa bia. Tulikuwa tunaishi vizuri sana.
Kama ndugu yani.
Lakini sasa hivi naona unakuja ushabiki wa kijinga kabisa. Mimi mwingine anakuambia mimi sivai shati ya kijani au sivai shati ya njano.
Ya njano au nyekundu.
Au nyekundu. Sasa we vipi bwana? Sasa wewe hutaki shati nyekundu? Nenda katoe damu yako kama utaishi.
Ibaki ya njano na kijani.
Kama utaipata. Ingawa wanasema ukila mboga mboga ambayo ndio ya kijani unapata damu nyingi sana
inabadilisha damu, ya kijani.